Oh, too much, oh, excess love. Oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love. Oh. Jesus, you love me too much. Oh.
Hebu pigeni makofi. Pokea anachokupatia. Haleluya, glory. Nisikilize neno la Bwana. Biblia inatuonyesha wakati wote Mungu aliwatokea watu alisema. Angalia maandiko haya yanasema bila neno hapafanyiki chochote. Kwa hivyo Mungu ni roho. Ni roho anapoishi. Anapotenda ni neno. Narudia. Mungu ni roho anapoishi. Anapotenda jambo lazima abadilike kutoka roho awe neno. Likiwa neno, tarajia muujiza. Na neno ni hiki ninachosema, Bwana asema hivi. Okay. Mbingu na nchi na vyote vilivyopo, Biblia inasema viliumbwa kwa neno. Sio kama mnajua, Mungu alisema iwe, ikawa. Liwepo anga likawepo, ziweko mbingu zikawepo, maji yatengane na nchi kavu ikawa. Kila unachokiona kiliumbwa kwa neno. Alisema ikawa. God. Na leo Mungu bado anaishi. Kitabu cha Yeremia, Biblia inasema nitaliweka neno langu kinywani mwako, nawe utakwenda kila mahali nitakapokutuma. Ukisema yaliyopandwa na shetani yatang'olewa na pando la Bwana litapandwa. Tazama, upo uwepo wa Bwana utakaokuja juu ya maisha yako leo. Tazama, Bwana ameliweka neno kinywani mwangu, ni lazima likatimie kwenye maisha yako. Neno ni Mungu, liamini. Kilichombariki Abraham kwenye nchi ya ahadi lilikuwa ni lile neno lililosema nena. Lile lilikuwa Mungu pamoja na Abraham. Watu wengi wanadhani Mungu ana sura fulani, unaweza ukamtafuta mahali fulani usimwone. Kama unatarajia umuone, huwezi kumuona usipojua yukoje. Yeye ni neno. Anapotaka kubadilisha maisha yako anasema. Akisema amini. Ukiamini inakuwa kama ulivyoamini. Tatizo, watu wengi mmezoea tamaduni za kawaida za kidini na mnadhani Mungu yuko namna hiyo. Mungu ni neno. Unaweza ukawa mwishoni kule mbali unaumwa au ni kiwete, hauhitaji nabii afike kwako, unahitaji neno. Linaweza kusema simama hapo ulipo, pale pale ulipo, sababu sio mimi ninayekunyanyua. Kinachokunyanyua ni kile nilichosema, ambacho sio cha kwangu, ni neno la Bwana kwa ajili ya maisha yako. Amini, amini. Yesu alimkuta mtu amepindana miguu yake, amepooza. Haisemi alimfinyanga miguu, no, alisema jitwike godoro lako uende. Ilikuwaje? Alisimama akaenda. Neno moja tu, jitwike godoro uende. Hivyo ndivyo Mungu wenu anavyotenda kazi. Amini kwamba leo kila atakachosema mtumishi wa Bwana kitabadilisha maisha yako. Mungu Ndiyo maana ya maajabu, ndiyo tofauti kati ya mtu na Mungu. Mungu anafanya kazi yake kwa kutamka, alafu muujiza unatokea. Hizi taratibu za walokole wa nyakati za mwisho, amen, za kuombeana kwa kutikisana ni vituko vyetu tu. Na mtu asipotikiswa namna hii kwa muda mrefu kuombewa, anahisi hujamuombea. Mimi mnaotaka niwatikise mnanilipa, kwa sababu ni mimi nawatikisa. Lakini mnaotaka uponyaji kutoka kwa Jehova mtapokea kwa neno la Bwana aliye hai. Amini neno, sio mtu. Neno analosema mtu wa Mungu lina uwezo wa Bwana. Nataka nikuonyeshe kitu fulani. Dorcas wote mnafahamu alikuwa amekufa. Petro alimwambia, alisema, Dorcas amka. Jaribu kuwaza. Amka. Akaamka. Lazaro alizikwa, alikufa, akaoza. Siku ya nne Bwana anakuja, anamwambia Lazaro, toka nje. Alitoka hakutoka? Lilikuwa ni neno. Neno ni Mungu. Utajuaje kwamba hili ni neno na haya ni maneno ya mtu? Tofauti yake inajulikana. Neno likiaminiwa linathibitika. Ukisema neno kama ni la Bwana linatimia. Ndio unajua huyu amesema neno la Bwana na huyu ametoa hotuba. Anza kuamini. Nikisema umebarikiwa, lazima uende nyumbani kifua mbele na usiwe na wasiwasi juu ya mambo utakayokutana nayo njiani, kwa sababu lile ni neno la Bwana, lazima litaendelea kuwa na wewe mpaka utakapobarikiwa. Lenyewe linaponya, lenyewe ni Mungu, linajua litakuvusha namna gani kwenye matatizo mazito ulionayo, maadamu uwe nalo moyoni bila kulipoteza.
Amen.
Shetani anawinda sana hilo neno. Ndio maana Yesu anasema mbegu iliyodondoka kati ya njia, akaja adui akaichukua. Amen.
Amen.
Alichukua mbegu, ambapo wanafunzi wanapoongea naye anawaambia ile mbegu, zile mbegu ni neno la Mungu. Shetani anaweza akanyang'anya neno kama alivyofanya kwenye bustani ya Edeni. Hatafuti kitu zaidi ya neno uliloambiwa. Bustanini Mungu aliwapa neno la maisha akina Adam na Hawa. Aliwaambiaje? Alisema katika matunda ya mti huu msile wala msiguse. Mkifanya hivyo mtaishi. Lilikuwa ni neno. Wao wakajua Mungu hayupo, kumbe Mungu ni lile neno alilowaambia msile kwenye maisha. Walipokuwa hawa bado wamelishikilia lile neno, hawajaliacha, walikuwa wanaishi kwa amani katika bustani. Walipokuwa wamelishika lile neno, walikuwa wametawala bustani ya Edeni, walikuwa wanatembea na nguvu za Mungu, walikuwa wanauona uwepo wa Bwana katikati yao. Shetani alijua hawa wakiendelea kushika hili neno wataendelea kuishi furaha. Alikuja kwenye bustani awanyang'anye neno, akawaambia eti Bwana amewambia msile matunda kutoka katika mti huu. Wakasema ndio, amesema hivyo na tumeshika haya, ndio maana tupo hapa. Akawaambia acheni hilo neno, Chukueni ujuzi na maarifa ninaowapa mimi ya kujua neno la Mungu. Adamu na Hawa wakapoteza neno, wakabeba maarifa na ujuzi wao. Walipolipoteza tu lile neno, uwepo wa Bwana ukaondoka katikati yao. Ghafla wakawa uchi, wakaanza kuona aibu. Uwepo wa Bwana umeondoka katikati yao. Walikimbia wakajificha msituni, na Bwana alipowatokea aliwauliza Adamu, je, mumeliacha neno nililowaambia? Kumbe kilichokuwa kinawatunza ni lile neno msile, lenyewe lilikuwa Mungu. Walipoliacha wakafa. Leo nataka nikupe neno la Bwana, litakuwa ni Bwana Mungu ndani yako. Popote utakapotembea, shetani akikuambia wewe ni maskini, mkatalie, kwa sababu liko neno limesema wewe ni tajiri.
Too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh,